Well, jana dada wa taifa Mange Kimambi kupitia katika akaunti yake Instagram ameachia hizi picha mbili ambazo umekuwa ukiziona hapo kwenye screen yako, picha ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Ukizisoma ukiziangalia by the way hizi picha vizuri, ya Diamond inaonekana ilipigwa tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 1993, lakini ya Zari the Boss Lady ilipigwa tarehe 2 mwezi wa tatu mwaka 1993. So ni picha ambazo zimepishana tu siku kadhaa, sijui unanielewa. Lakini ukimwangalia Diamond na ukimwangalia Zari, Zari hapa alikuwa anaonekana kama a teenagers, sio unaelewa, ni kama labda ana umri labda kama miaka 17, 16 hapo mpaka 18, 19. Lakini ukimwangalia Diamond ni mtoto. Of course Diamond anaonekana ni mtoto, yani kama vile ana umri wa miaka mingi, amna miaka miwili hivi au mwaka mmoja na nusu mpaka hata mwaka mmoja, sio unanielewa. So unaweza ukaangalia hii age gap, though they say age is just a number, unaweza ukaangalia hiyo age difference ya Diamond Platnumz pamoja na Zari kwenye hizo picha, kwa sababu sasa hivi ni watu wazima, so you never know. Lakini ukiziangalia kwenye hii picha hapa, you know what it is, kwamba Diamond alikuwa ni mdogo sana kudate na Zari the Boss Lady, sio unanielewa. Sasa baada ya Mange Kimambi kuposti hiyo picha ya Diamond Platnumz akiwa na Zari, kwa upande wa Zari alikuwa na upande huu wa kuzungumza kuhusiana na hizo picha, ambapo kupitia katika Insta story yake Zari the Boss Lady aliandika hivi, akawa kama vile amemjibu Mange Kimambi, akasema Pretty Wednesday. Umeona? Akaanza, oh, simpendi bitukisi, but you paid a whole $1,000 for someone to give you a tea about me. Tell me you are my hash number one fan. Without me, you weren't so observed. So I invest about my life. With that obsession, you can kill someone. Here, there's the best part. Even after editing, you become out with nothing. He couldn't give you what you wanted. Baby, send me a rose with some of that dollar. Kwa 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 kwa. If nioneshe na kupenda bila kuniambia unanipenda was a person in skeleton. Akawa amemtukana hapa Mange, akamwita Kimavi bwana, ha ha ha, sijui unanielewa. So okay, let me make it up clear. Zari the Boss Lady amemjibu Mange Kimambi kumwambia kwamba wewe ndo number one fan wangu, na kama kumpenda mtu bila kumwambia ingekuwa ni, yani kumpenda mtu bila kumwambia ingekuwa ni mtu, basi mimi ningekuchagua wewe kwa sababu wewe unanipenda from your skeleton. Imagine umeweza kumlipa mtu, tunafahamu hapa katikati Zari, Mange amefanya exclusive interview na Shakib, kuzungumza kuhusiana na maisha yao and something like that. So alimlipa dola 1,000, sio unanielewa. Sasa Zari anamwambia baada ya kumlipa Shakib dola 1,000 akupe kile ambacho ulichokuwa unakihitaji, mpaka baada ya kuedit haujakipata. Yani like you got nothing kutoka kwa Shakib, hajakupa ile content ambayo wewe ulikuwa ukihitaji, sio unaelewa. Akasema anashukuru sana, lakini pia hawezi kwa namna yoyote kum destroy, na mara zote amekuwa yuko obsession, amekuwa kama vile na jealous, amekuwa kama vile akimwaza tunasema. Lakini pia amekuwa akimuita hivyo like Mange Kimavi and something like that, lakini pia akiwa akimcheka sana kwa sababu ametumia hela yake kubwa, dola 1,000 ni kama milioni ngapi? Kama milioni 2 hivi if I'm not mistaken. Milioni 2 hivi point something za kibongo bongo. So amempa hela hiyo mtu mzima Shakib, lakini hajampatia kile kitu ambacho alichokuwa kikipenda. Ndio maana amekuwa akikame with all the dramas, mara picha zake pamoja na Diamond and something like that. So I need you to tell me on the comment section kuhusiana na hii issue ya Zari the Boss Lady, lakini pia Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na mtu mzima Shakib. And what do you think kwamba pengine Zari atakuwa amesharudiana na Shakib au they plan, lakini they plan like kwenda kuongea vitu ambavyo havieleweki kwa Mange Kimambi, though bado sijapitia hiyo interview kujua like what's going on, what does Shakibu said kuhusiana na hiyo interview.
And something like that. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments, lakini bila kusahau, speaking about age, age is just a number. Ukimwangalia Diamond hapa 1993 pamoja na Zari the Boss Lady, it's like nilikuwa nataka kusema naweza kamzaa. Anyways, my bad, my bad. So tuambie, is it right like watu kupishana hivyo age kwa mtu, I mean kwa age difference hiyo kubwa ambayo tumekuwa tukiona kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. And what do you think, who is win between this battle, ukimweka Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi aka Dada wa Taifa? Tuambie hapo chini kwenye comment. I go by the name of Zakwisha Dela Cruz na hii ni B Plus.